Mstari wa 17 nasema, kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? 17 imeisha.
Anasema kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kunusa? Kama wote ni sikio, ku wapi? Wacha tuache hiyo kwanza, tusikimbie. Kwa hiyo turudi na mali na lenga. Ametumia neno akimkawia. Akimkawia. Hebu nisomee Luke chapter 15 verse 12.
Luka 15 mstari wa 12. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake.
Akawakawia, ndio hilo neno taireo. Taireo, akawakawia, kukawa, to divide. To divide, to divide. Ndio hilo neno taireo. So neno taireo lilivyotumika limetumika katika kutambulisha vipimo. Neno taireo lilivyotumika kwenye matumizi limetumika katika kutambulisha vipimo, kutambulisha vipimo. Hili neno kama vile lilivyotumika limetumika katika kutambulisha vipimo. Hiyo ndio nilikuwa natafuta. Ni 11. Hebu soma 11. Hiyo ndio nilikuwa natafuta. 1 Corinthians chapter 12 11. Mimi niliandika kama 17. Nilishikanisha hapo.
11 inasema, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu.
Akimkawia ni Ndio hilo neno taireo.
Kila mtu.
Ni neno taireo. Akimkawia ndio neno taireo. Hili neno taireo kama vile lilivyotumika ni katika kutambulisha vipimo, kutambulisha vipimo ama kufananisha vipimo, kufananisha vipimo ama kuleta maana ya kipimo. Hiki ni hivi na hiki ni hivi, unavitofautisha ama unavifananisha. Hiki unajua kufananisha, unasema hiki kiko hivi na hiki kiko hivi. Najaribu kutofautisha, kuifananisha, hiki ni tofauti na hiki. So neno taireo kama vile lilivyotumika limetumika kufananisha vipimo ama kuleta maana ya kipimo. Hiki ni hivi na hiki kingine ni hivi. Ili neno taireso, kuna neno tairesis tuliliona pia lilivyotumika, haliko kuonyesha kwamba kuna tofauti za karama. Neno tairesis, ni wapi tuliona neno tairesis? Verse 4. Tena pana tofauti. So neno tofauti ndio neno tairesis. Sasa sikia kwa makini, neno tairesis kwa Kiswahili ametumia neno tofauti. KJV ametumia neno diversities. Lilivyotumika haliko kuonyesha kwamba kuna tofauti za karama. Hazungumzii tofauti za karama, hati karama siko tofauti, hapana. Pia haliko kuonyesha kwamba karama siko zaidi ya moja, lakini ndani ya karama kuna uwezo zaidi ya mmoja. So anaposema kama vile lilivyotumika, kisha pana tofauti za kutenda kazi, haina maana anazungumzia karama ni zaidi. Anazungumzia ndani ya karama kuna zaidi ya uwezo, kuna zaidi ya vipawa ndani ya karama moja. So neno tairesis aliko kutofautisha ati kuna karama nyingi nyingi nyingi, hapana. Lakini ndani ya karama kuna huo uwezo Zaidi ya moja. So haliko kuonyesha kwamba karama siko zaidi ya moja. Sasa iko hivi, linasomeka hivi. Hilo neno diversities. So KJV ametumia gifts. So yani pana tofauti tofauti katika hicho. Kuna tofauti tofauti katika hicho. Hiyo gift, hicho kipawa, kuna tofauti tofauti ndani ya kipawa. Pana tofauti tofauti katika hicho kipawa. Ndani ya kipawa kuna uwezo tofauti tofauti ambayo ni karama. Ndani ya hiyo karama kuna utofauti ndani yake. So kumbuka, kipawa ambacho Mungu ametupa ni kimoja, ama karama ambayo Mungu ametupa ni moja, ni Roho wake ndani yetu, karisma. So pana utofauti katika karama, pana utofauti katika hiyo karama moja, karisma. Karisma ni moja, ndani ya karisma kuna utofauti tofauti ndani yake, kuna huo uwezo tofauti tofauti. Verse 5, nini verse 4, verse 5, verse 6, soma.
Nasema tena pana tofauti za huduma,
Pana tofauti za huduma.
na Bwana ni yeye yule.
Aya, nukuu neno Bwana.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Aya, nukuu neno Mungu. Kuna Bwana, kuna Mungu.
Imeisha. 6.
Ya, umesoma mpaka 6.
Yeah.
Nataka penye umesoma neno Roho. Basi pana tofauti za karama, bali Roho, number 4. Kuna neno Roho, kuna neno Bwana, kuna neno Mungu. Hii inaonyesha kwamba kipawa ni kimoja na huduma ndiyo njia ambayo hicho kipawa kinafanyia kazi. Neno Roho, Bwana, Mungu, Roho, Bwana na Mungu. Hii inaonyesha kwamba kipawa ni kimoja na huduma ndiyo njia ambayo hicho kipawa kinafanyia kazi. Hivyo neno Roho, Bwana, Mungu, Bwana na Mungu inaonyesha kwamba kipawa ni kimoja na huduma ndiyo njia ambayo hicho kipawa kinafanyia kazi. Tofauti, yaani kuna kazi tofauti tofauti ndani ya kipawa kimoja. Hivyo katika kipawa kimoja ambacho ni Roho kuna aina tofauti za uwezo. Katika kipawa kimoja ambacho ni Roho kuna aina tofauti za uwezo. Kuna aina tofauti za uwezo. So ni mwamini anachukua, anafanyia kazi, anadhihirisha, anafanya kiwe ziwe available, ule uwezo uwe available, utumike. Verse 7 inasemaje?
Nasema lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho
Kuna neno pia ufunuo. Kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho, kwa kufaidiana.
kwa kufaidiana.
Imeisha.
Yeah.
Verse 1 7 anasema lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. So KJV ametumia neno kani? Ufunuo. Manifestation. Ufunuo ni neno manifestation. Hili neno limetokea kwa neno la Kigiriki phanerosis. Neno manifestation ni neno phanerosis kwa Kigiriki. B H A B H A B H A N E R O S I S. P H A N E R O S I S. Phoneresis, phoneresis.
ama phaneresis, phaneresis. Hili neno pia ni nomino, ni nomino limetolewa kwenye kitenzi phanero, phanero, P H A N E R O O, P H A N E R O O, phanero. So neno ufunuo, manifestation, ni neno la Kigiriki phaneresis, na hili neno ni nomino limetolewa kwa neno kitenzi phanero, linamaanisha kufungua ama kuacha wazi. Kufungua kitu ama kukiwacha kiwe wazi ama kukiweka wazi. Kukiweka wazi linamaanisha kitu unakiweka wazi kabisa. So anaposema kisha lakini kila mmoja hupewa ufunuo. Ufunuo, neno ufunuo, unaweka kitu kinakuwa wazi bila tashwishi, kitu kinakuwa kiko wazi kabisa, unakiwacha kikiwa wazi, unakiweka wazi. Ndio hilo neno manifestation, unaweka kitu kinakuwa wazi, unaweka kitu kinakuwa wazi, unaweka kitu kinakuwa wazi. Maanisha kufungua ama kuacha wazi, ama ina maana ya unachukua kitu unakiweka wazi kabisa. So anapotumia haya maneno anazungumzia roho aliyekuwa ameahidiwa Agano la Kale. Anazungumzia kutokea kwenye Agano la Kale, roho aliyekuwa ameahidiwa Agano la Kale. So anazungumzia roho aliyekuwa ameachiliwa Agano la Kale. So anapokuja kuzungumzia phanerosis, anaongelea kuachiliwa, kuachiliwa ama kufunuliwa ama kuwekwa wazi kwa roho katika ufufuo wa Kristo. Maanake ni wakati wa Kristo huyo roho amefunuliwa. Ni wakati wa ufufuo wa Kristo, roho aliyekuwa ameahidiwa toka mwanzo anawekwa wazi. So ona hapa, najua iko challenge anaposema namba 7 kwamba lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa roho kwa kufaidiana. Anazungumzia roho aliyefunuliwa kwenye ufufuo wa Kristo. Kila mmoja wetu aliyeamini katika ufufuo alipokea huyo roho. Haleluya. Hamaanishi ati kanisani kila mtu anapewa ufunuo wake. Hapa hilo neno ufunuo hamaanishi ati kanisani kila mtu, ati sasa mtu anasema unajua kila mtu anapewa ufunuo wake na Mungu. Hapa anaposema namba 7, iwe wazi kabisa kwenye akili zako, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa roho kwa kufaidiana. Hana maana hadi sasa mimi nitaanza kusema unajua pia mimi napewa ufunuo wangu, na mwingine hapa anasema hata mimi nimepewa ufunuo wangu. So kila mtu anaanza kusema. So mkiweka hizo funuo zote pamoja zinatofautiana. Hii mambo simekuwa kanisani miaka nyuma. Mtu anakuja anasema mimi na ufunuo wangu. Kuna vile nilipewa ufunuo kuhusu earrings. Kuna vile nilipewa ufunuo kuhusu mabasi. Hapa azungumzii hizo funuo. Hapa anazungumzia wakati wa roho kufunuliwa, aliyeahidiwa toka mwanzo anawekwa wazi. So hiyo ndio wakati kila mmoja wetu amepewa roho ndani yetu. Haleluya. Wakati wa Kristo kufanya nini? Kufufuka. Wakati Kristo anafufuka kutoka kwa wafu. So kuwekwa wazi kwa roho katika ufufuo wa Kristo. Maana katika Agano la Kale hakuwa anakaa ndani ya wanadamu. Roho katika Agano la Kale hakuwa anakaa ndani ya wanadamu. Roho katika Agano Jipya sasa amefunuliwa wazi, anakaa ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Hivyo hazungumzii ufunuo wa roho eti kila mtu anapewa maono yake tofauti tofauti. Ni ndio tukitoka na Hazungumzia ati kila mtu anapewa maono yake, sijui nini yake. Hii si kile ambacho Paulo anazungumzia. Hamaanishi kila mtu anapewa neno la maarifa, neno la maarifa kivyake. Hapana, sio hivyo. Mstari wa 7, kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho, anamaanisha kukaliwa na Roho. Kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho, anazungumzia kukaliwa na Roho. Siku ya wokovu wako ulikaliwa na Roho ulipoamini katika ufufuo wa Yesu Kristo. Haleluya. Na ni mara moja tu katika ufufuo wa Yesu Kristo. Ulipewa Roho kukaa ndani yako mara moja tu ulipoamini Injili. Hata toka tena aletwe ndani yako, no. Ile siku ulipokea Roho Mtakatifu, amekaa ndani yako siku zote, amekaa ndani yako milele. Hata ingia, anatoka, anaingia, anatoka, hapana. Umekaliwa na Roho milele. Haleluya. Roho wa Mungu amekuwa sasa ni roho wa wanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Roho amepewa, tunaona Roho aliyetukalia amekaa ndani yetu viwango kwamba anakuwa ni sehemu yetu. Haleluya. Sasa unaweza kuta hata kwa Biblia mtu anazungumzia kwamba roho yangu, lakini ukifanya study ana maana ya ule roho aliyemkalia ndani yake, maana wamekuwa ni sehemu moja. Aliyeumbwa na Bwana ni roho moja na yeye. Haleluya. Huwezi tofautisha sasa roho wa mwamini na roho wa Kristo, wamekuwa ni kitu kimoja, wameshare asili moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jipigie makofi kama una roho wa Mungu ndani yako. Na wala hawana Roho Mtakatifu leo tuwapatie. Kama umeokoka na unasema una Roho Mtakatifu, wewe unaturudisha huko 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 nyuma wewe. Nahitaji kiboko kidogo. So kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho, anamaanisha kukaliwa na Roho, na ni mara moja tu. Ufunuo ni wakati wa ufufuo wa Yesu Kristo. So akifunua kitu kiwe wazi. So ni wakati wa ufufuo wa Kristo. Kristo alifunua Roho akawa wazi. Unafunua kabisa, unafunua kitu kinakuwa kabisa kinaonekana. So number 7 ama mstari wa 7 ni katika wokovu. Mstari wa 7 anaongelea katika wokovu. Ni kama kusema kila mmoja amepewa kukaliwa na Roho kwa kufaidiana. Ni kama kusema kila mmoja upewa kukaliwa na Roho kwa kufaidiana. So kila mmoja alipewa Roho Mtakatifu ndani yake kwa ajili ya kufaidiana. Tuko pamoja? So kwa nini ulipewa Roho Mtakatifu? Unaweza ukapata jibu tena kwamba oh, nimepewa Roho Mtakatifu ndani yangu ili nimfaidi mwingine. Tuko pamoja? Aya, wale ambao hawana Roho Mtakatifu, nimepewa Roho Mtakatifu ili na mimi niwape huyo Roho Mtakatifu. Haleluya. Hawawezi kumjua Roho pasipo wewe. Hawezi wakapokea Roho ndotoni, hawezi wakapokea Roho hewani. Watapokea Roho kwa sababu wewe umeamua kwenda kuwapa Roho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unataka watu wote wawe na Roho duniani, enda wapatie. Haleluya. Waliopewa mandate, waliopewa nafasi ama waliopewa opportunity ya kukawa Roho ni watu waliokaliwa na Roho tayari. Haleluya. Ni kama mfano mtu ambaye anaruhusiwa kumjaza mwingine na Roho Mtakatifu ni kuombea upokee Roho, ni mtu ambaye tayari ananena kwa lugha. Mtu ambaye aneni kwa lugha hana ruhusa kukuwekea mikono, atakuwekeaje na hata yeye mwenyewe aneni? Yeye anahitaji kwanza apate msaada. Kama amekuwa mzito sana aombewe naye apokee kwanza, anene. Haleluya, haleluya. So ukienda mtu hajaneni kwa lugha alafu anakuambia unene kwa lugha na yeye mwenyewe aneni kwa lugha, sasa atakufundishaje kunena kwa lugha wakati ambapo yeye mwenyewe aneni? Yeye mwenyewe haoni manufaa ya kunena kwa roho, kunena kwa ndimi. Sasa wewe unafikiria atakusaidiaje kupokea? Anahitaji anene na yeye kwanza. So tutafanya hiyo study baadaye kule mbeleni, Mungu akitujalia, tuone na kina nani wanaruhusiwa So mtu mwamini yeyote ambaye ako kanisani anahitaji awe ananena kwa lugha, na mwamini yeyote aliye kanisani ambaye ananena kwa lugha amequalify kuombea mwamini mwingine apokee roho. Haleluya. Nimekuja kugundua kuombea mtu apokee roho, tutakapokuwa tukijifunza utaona ni kitu rahisi sana. Unaenda kwa mwamini unamshirikisha. Tutasoma kwa maandiko, unamshirikisha habari za kunena kwa lugha, umwambie ni nani, ni kitu gani kilicho ndani yake, aone wazi. Alafu kama hata nena before umalize, unaweka mkono. Kuweka mkono ni wakati nimekuwa nikijifunza, si lazima uweke kwa kichwa. Unaweza mweka kwa peka, unaweza mshika mkono. Haleluya. Anywhere ni kumwekelea mkono. Haleluya. Halafu na yeye anahitaji kureact, anahitaji kuchukua hatua ya kufanya vile ambavyo umemwelekeza. Haleluya. Na mtu akinena kwa roho pia anafuatiliwa ili aendelee kunena zaidi. Usinene tu leo alafu uache. Unaendelea kunena ukienda nyumbani, ukitembea njiani unaendelea kunena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So hapa kutakuwa na kufeva mtu. Iko wakati kina maji nitawaruhusu wanaweka mikono kwa watu. Haleluya. It's not a sin. Kuweka mikono kwa watu, tutajifunza huduma ya kuwekelea watu mikono, maana tulifundishwa huko nyuma. Unaona hata watu wengine ukimwekelea mkono unasikia ndani yake hataki. Tulifundishwa ati mapepo inahamishwa, kuwekelea mtu mkono unapewa mapepo. That is not right. Ukifundishwa vibaya unaamini vibaya na utapokea matokeo mabaya. Mkono unatumika kusafirisha nguvu za Mungu. Haleluya. Nesa, wewe tayari una nguvu za Mungu. Nikikuwekelea mkono, mkono wangu tayari una nguvu ndani yake. Tutafanya vitu kwa hapa, mtakuwa mkishangaa. Siku moja nitachukua hata chupa tu ya maji ama hii kalamu na nikupatie ushike, hakuna kitu kitafanyika. Alafu tena nikupatie, nikwambie sasa nataka kuhamisha nguvu siingie kwako. Nikikupatie kalamu utaona kile kitafanyika kwako. Alafu sasa na nikwambie wewe ambaye nguvu za Mungu zitakupepa, nikwambie sasa na wewe chukua hiyo kalamu mshirikishe mtu mwingine hizo nguvu. Utashangaa kumbe hata wewe una uwezo wa kufanya kazi kubwa sana mambo ya roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So tunakujenga kwenye neno ili ujiandae, ujue namna ya kupokea. Wakati mtumishi wa Mungu anasafirisha, nguvu zinakuja, nguvu za Mungu zinafanya kazi kwenye maisha yako. Wacha kukaa tu pale umetulianga tu yani. Unahitaji kushirikiana na nguvu za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa sana. Siku moja nichukue kama akina watoto hawa. Niachilie nguvu za Mungu na nimwambie na achilie kwako. Utashangaa vile utabingirika hapa na ni mtoto. Lakini kama ni bure tu, akifanya bure kawaida haifanyiki kitu. So kuna wakati tunasafirisha nguvu za Mungu kupitia mikono. Mikono zinatumika supernaturally. Hallelujah. Mtu akikuwekea mikono, believe kuna kitu kinafanyika kwenye maisha yako. Na namna ya kupokesha watu Roho Mtakatifu kwenye Biblia imetumika kwa kuwekelewa mikono. Hallelujah. Maana kuna watu wakati unawahubiria hivi hawajai, hawawezi wakaanza kunena kama waliokuwa kwenye nyumba ya Kornelio. Wanahitaji msaada zaidi. Kuna watu Filipo alienda akawahubiria Injili, wakaamini Injili, wakaokoka, lakini hawakunena kwa lugha. Hawakujaa Roho, hawakupokea ubatizo wa Roho. So kila ambacho mitume wengine walifanya, waliposikia Samaria imelipokea neno la Bwana, wakachagua watumishi, wakasema nendeni kule. Walipoenda, wakaenda wakawaimarisha, wakawajenga kuhusu huduma ya kuwekelea mikono na huduma ya kunena kwa lugha, wakatundika mikono juu yao. Baada ya kutundika, wakalipuka kweli kweli. Haleluya. Matendo 19, Paulo akakuta wanafunzi ambao walikuwa wamemsikiliza Yohana Mbatizaji, akawauliza mlipobatizwa, mlipopea Roho? Akasema hata kusikia Roho hatujawahi sikia. Paulo akaanza kuwafundisha taratibu taratibu, alipomaliza wameelewa, akaweka mikono juu yao, wakanena kwa lugha pamoja na kufasiri. So kwenye Biblia siku ya kwanza mtu ananena kwa lugha anafaa atoe nafasiri. Hii si kitu cha kungojea ngojea. Tulifundishwa vibaya watu wa Mungu. Unaambiwa umenena sasa ngojea miaka kadhaa. Kwenye Biblia inaambatana. Ananena na anatoa fasiri. Haleluya. Utasikia raha namna gani wakati unanena na kutoa fasiri hiyo Sana na dini. Tumeumizwa sana, tumekandamizwa vya kutosha. Unakaa kanisani unaambiwa kwamba ungojee wakati wa Roho Mtakatifu kama siku za Pentekoste. Hakuna kitu kama hicho. Wakati injili inahubiriwa, kuwa pale. Tunataka hili kanisa kila mtu ajae Roho, atembee kwenye ubatizo wa Roho. Haleluya. Uwe na uwezo na wewe wa kutundika wengine mikono. Unaenda ukamsaidia mtu popote alipo. Na akajaa Roho, akanena kwa lugha pamoja na kufasiri. Kama utanena kwa lugha na usifasiri, na kuendelea kukusaidia uende zaidi mpaka kuanza kufasiri unachokisema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha nitafute mahali pa kumalizia tafadhali. Oh my God. So tumeona katika mstari wa 7 ni katika wokovu. Tumepewa kukaliwa kwa Roho kwa ajili ya kufaidiana. So ufunuo hapa ni kukaliwa na Roho. Kufunuliwa kwa Roho ndani ya mwamini katika wokovu ama katika ufufuo wa Kristo. Hicho ndio anazungumzia mstari wa 7. So neno kufaidiana kwa KJV ni neno profit. Profit. Ni neno gani? Hebu soma neno. Neno la Kiebrania la KJV, neno kufaidiana. Profit with all. Ni neno profit with all. Ni neno la Kigiriki sumfero, sumfero, sumfero ni S U S U M B H E R O. S U M P na ya juu, alafu H E R O, sumfero. Ndio hilo neno profit. Hey, profit with all, kitu kama hicho. So lina maana ya to pair or to pair. Lina maana to pair ama to bring together. Lina maana to pair or to bring together, kwa kufaidiana pamoja ama kupewa pamoja. To collect or to contribute in order to help. Unaona? Ama faida ya wote. So neno sumfero lina maana ya to pair or to bring together, kwa kufaidia ama lina maana ya kufaidi, ni kufaidi, ni faida ya pamoja, ni faida ya pamoja ama kupewa, ni faida ya pamoja ama kupewa pamoja, kupewa pamoja, to collect or to contribute, to contribute in order to help, to contribute in order to help. Faida ya wote, faida ya wote. So Roho amewekwa ndani yetu kwa faida ya wote. Roho amewekwa ndani yetu kwa faida ya wote. Wewe uliye na Roho Mtakatifu umepewa huyo Roho bure kabisa, bila kufanyia kazi, bila kukaramika kwa chochote. Lengo la Mungu ni wewe uwe faida, uwe Roho afaidia watu wote, asaidia watu wote. Hivyo madhihirisho ya Roho au kukaliwa na Roho kwa muamini ni kwa ajili ya faida ya wote walioamini. Hivyo madhihirisho ya Roho au kukaliwa na Roho kwa muamini ni kwa ajili ya faida ya wote walioamini. So wewe uliyekaliwa na Roho, huyo Roho ako ndani yako kwa ajili ya faida ya watu wote walioamini. Na mimi nitakushauri hivi, wakati wote unaenda kanisani, wakati wote unakuja hapa, tamani sana kuwajenga waamini wengine. Usitamani kuja kanisani uhubiriwe ibada inaisha, unaenda tu nyumbani. Wakati unakuja kanisani, tamani sana, iwe ni tamanio la moyo wako kwamba Baba nijalie, nisaidie, nielimike, nisaidie hata mimi niwe miongoni, niwajenge waamini wenzangu, kwa sababu amekupa kitu ndani yako ili ufaidie watu wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikubali kuja kanisani unatoka bure bure. Neno lako moja linaweza likamtia mtu nguvu. Haleluya. Linaweza likafariji moyo wa mtu. So uwezo ndani ya Roho ni uwezo tofauti tofauti. Umetolewa kwa ajili ya wote. Uwezo ulio ndani ya Roho Mtakatifu, Roho aliye ndani yetu ama aliyetukalia ni uwezo tofauti tofauti na umetolewa kwa ajili ya wote. So Roho Mtakatifu ndani yetu ambaye amebeba vipawa hivyo vyote ni kwa ajili ya kuwafaidia watu wengine. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndani yetu ambaye amebeba vipawa vyote, vipawa hivyo vyote Roho Mtakatifu ndani yetu ambaye amebeba vipawa hivyo vyote ni kwa ajili ya kuwafaidia wengine, ni kwa ajili ya kuwafaidia wengine. So unapokuwa una operate katika uwezo wa Roho ni kwa ajili ya wengine. Unapokuwa una operate, unapokuwa unafanya utumishi, unatembea katika madhihirisho ya hivyo vipawa, ya huo uwezo ndani yako, jua ni kwa ajili ya watu wengine. Haleluya. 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 So nikimalizia nasema hivi, mtu anapokuwa amekaliwa, amefanya nini? Mtu anapokuwa Ana, mtu anapokuwa amepopea sana, mtu anapokuwa amepopea sana kutembea katika mambo ya Roho ni faida kwetu, sio swala la kubishana naye. Hivyo ni neema ya Mungu. For example, mtu hapa saa hii tunaendelea kukua, na nawaambia ni siku zijazo tutapopea sana katika madhihirisho ya mambo ya Roho. Tuko pamoja? So wakati utaona mwenzenu hapa, wakati unajua haya mambo sana sana hukuwa kwa washirika. Wakati mshirika mmoja ameanza kutumika sana kwa madhihirisho ya mambo ya Roho, wengine wanataka kujipishanisha kwake, wengine wanaanza kuona vibaya, inakuwa kama ni competition. Haistahili hivyo. Kama mtaona ndugu fulani hapa, dada fulani, mwanarika mmoja amepopea sana kwa madhihirisho, yaani akija kanisani na kuambia ana make sure ata operate katika ule uwezo, tusimpige vita. Haleluya. Ni kwa ajili ya faida yetu sisi, maana amepewa huo uwezo kwa ajili ya faida yetu, amepewa ukaliwa na Roho kwa ajili ya kufaidiana. So wakati atapopea tunafurahia na kujua kwamba hii ni kwa ajili ya faida yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusifike mahali tuanze kubishana hapa. Kanisa huwa zinaharibika kwa sababu ya hii. Unaona Margaret yako tu hapa hivi hivi, saidi lako hivi, mna urafiki na yeye. Mnampenda kweli, hata simu unampigia. Wakati ataanza kuoperate, kudhihirisha vipawa, kudhihirisha hizi huduma, kutembea katika utumishi wa mambo ya rohoni, unaanza kumpiga vita. Unaanza kuona sasa, unaanza kutembea kwa yeye mbali. Unataka kumsema vibaya mpaka sasa atitimie. Hapana, unahitaji kumuunga mkono. Haleluya. Kama mmoja ameanza kupopea, unajua next ni mimi. Haleluya. Enda kwake muulize siri uliitoa wapi? Hata mimi nataka kutembea. Tamani sana karama za Roho, tamani sana kuoperate kwa mambo ya rohoni ili wajenge waamini. Haleluya. Hata mimi nataka watu wa operate. Nikikaa hapo naambiwa pastor, kuna kitu Bwana anafanya kwenye maisha yako. Naona kuna maisha yako, kuna kitu Baba anatenda. Huduma yako kuna namna Bwana anakusongesha hatua nyingine. Haleluya. Hizi swala la kukaa tu hivi. Wewe uko nyuma hapo. Si swala la kukaa tu. Ni swala la kuwajenga waamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So mtu anapokuwa atakapokuwa ama mtu anapokuwa amepopea, tunahitaji kujua ni kwa ajili ya faida yetu. So namaliza na kusema Roho amekaa ndani yetu ili tuweze kuwa baraka kwa wengine. Utasoma Hebrews chapter 12 verse 10. Vipawa katika Roho ni kwa ajili ya faida au ubora kwa waamini. Roho amekaa ndani yetu ili tuweze kuwa baraka kwa wengine. Waebrania 12:10. Vipawa katika Roho ni kwa ajili ya faida au ubora kwa waamini. Nimemalizia hapo. Roho amekaa ndani yetu ili tuweze kuwa baraka.